Kwa jina naitwa Emmanuel Thomas Mwenda, ni mtafiti mgunduzi wa mbegu za mtama, uwele pamoja na ulezi. Karibuni katika maonyesho ya kilimo ya Nane Nane kanda ya Mashariki mkoani Morogoro katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere. Na katika maonyesho haya ya mwaka huu 2023 tumewaletea wakulima teknolojia mbalimbali ambazo zitawafanya sasa waweze kuzalisha kwa tija. Tumewaletea mbegu bora za zao la ulezi, zao la mtama pamoja na zao la uwele. Na katika maonyesho haya tumejipanga kuwafundisha vizuri kabisa wakulima wetu namna bora ya kuweza kuzalisha mtama kwa tija. Kwa maana ya kwamba wakitumia mbegu bora pamoja na kanuni bora za kiagronomia wanaweza kuzalisha mtama kwa tija ya kutosha. Kama tunavyofahamu, kwa nchi yetu zao la mtama ni zao la kimkakati katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni zao ambalo linaweza kufanya vizuri katika maeneo yenye mvua ndogo au mvua ambayo iko chini ya kiwango. Na kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, nchi yetu sasa katika maeneo mengi haipati mvua za kutosha, sehemu nyingi zinapata mvua ndogo kabisa. Kwa hivi wakulima wakiweza kulima zao la mtama kama zao mbadala linaweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, watajihakikishia kuweza kupata chakula, lakini wataweza kupata kipato katika kaya zao. Sasa tunazo mbegu za mtama, mbegu zilizotafitiwa vizuri, mbegu zenye tija nzuri ukilinganisha na zile mbegu ambazo tunazitumia, mbegu za kienyeji, kwa maana ya kwamba mbegu tunazozizalisha sisi TARI zina uwezo wa kutoa mavuno mengi mpaka kufikia tani 3.5 hadi tani 4 kwa hekta moja, sawa na gunia kuanzia 10 mpaka gunia 15 kwa ekari moja. Haya ni mavuno makubwa ambayo huwezi kupata katika mbegu nyingine ambazo tunazitumia, mbegu za kienyeji. Mbegu zetu hizi pia ni fupi kwa kimo, kwa hiyo zinaweza kusaidia pia hata wale wakulima ambao wanalima kwa kutumia mashine. Utaweza kuvuna kwa kutumia mashine vizuri kwa sababu kimo chake ni kifupi ukilinganisha na zile mbegu zingine za kienyeji ambazo ni ndefu sana. Lakini pia mbegu hizi ni rahisi sana hata unapohamia ndege ukiwa shambani, kwa sababu mkulima anaweza kuona shamba zima akiwa pale shambani na akaweza kudhibiti tu wale ndege kiurahisi sana. Lakini pia mbegu zetu hizi zina uwezo wa kukabiliana na visumbufu mbalimbali. Kwa mfano, tunazo mbegu ambazo zinaweza kukabiliana na gugu chawi aina ya kiduha, tunaita kiduha. Ni gugu ambalo limeleta madhara katika sehemu kubwa sana ya nchi yetu, hasa katika maeneo ambayo yana upungufu wa rutuba na maeneo yale ambayo yana kichanga zaidi. Gugu chawi limekuwa likiathiri sana kule mazao ya nafaka, jamii ya mtama na mahindi. Tunazo mbegu ambazo zina ukinzani wa kutosha katika kukabiliana na gugu chawi. Tunazo mbegu aina ya TARI Sor 2, TARI Sor 1 pamoja na Wahi na Hakika ambazo zimetafitiwa na TARI kituo cha Ilonga pamoja na vituo vingine vya TARI nchini, na mbegu hizi zina uwezo wa kufanya vizuri katika maeneo hayo niliyoyataja. Lakini pia tunazo mbegu ambazo zinakubalika sana na soko kulingana na mahitaji ya soko sasa hivi. Tunazo mbegu ambazo ni nyeupe kwa rangi. Masoko mengi sasa hivi yanahitaji mtama wenye rangi nyeupe, hasa masoko ya vinywaji kama makampuni ya bia, yani breweries, makampuni yanayotengeneza vyakula vya kuku, viwanda vinavyotengeneza vyakula vya kuku pamoja na vyakula vingine vya mifugo. Lakini pia mashirika mengine ambayo yanapeleka nafaka ya zao la mtama nje ya nchi wanahitaji sana mtama wenye rangi nyeupe. TARI tunazo mbegu ambazo zina uwezo wa kutoa nafaka bora kabisa nyeupe kwa ajili ya kupata malighafi hizo zinazohitajika sokoni. Lakini pia tunao mtama wa rangi ya brown. Yapo masoko kwa upande mwingine ambayo yanahitaji mtama wa rangi ya brown kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya binadamu kama vyakula vya lishe, uji pamoja na vyakula vingine ambavyo itasaidia sasa kwa wale wanaohitaji malighafi za viwanda au malighafi za kutengeneza vyakula vya aina ile. TARI tunazo mbegu, karibuni mjipatie mbegu hizi. TARI tunauza mbegu hizi kwa gharama nafuu kabisa. Lakini TARI tunafanya kazi kubwa ya kuzalisha vizazi vya mbegu hizi, ambazo vizazi vya mbegu hizi vinachukuliwa na wakala wa mbegu wa serikali ASA pamoja na makampuni mbalimbali ambayo yanazalisha mbegu, na wao wanakwenda sasa kuzalisha mbegu hizi kwa wingi ili ziweze kumfikia mkulima. Hivi ninavyoongea, mbegu za mtama sasa hivi zinapatikana katika maduka mengi ya pembejeo karibu nchi nzima, lakini zinapatikana kwa wakala wa mbegu wa serikali ASA, lakini pia zinapatikana TARI. Katika maeneo yote haya niliyoyataja, lazima wataweza kupata mbegu ya mtama. Tunayo mbegu ya kutosha mwaka huu kwa ajili ya wakulima wote nchini.